Haleluya watu wa Mungu. Mimi kipekee kibinafsi nimechagua kuto kuchanjwa chanjo ya corona kwa sababu Mungu ni yeye yule jana na hata milele. Aliponya, anaponya, ataponya. Aliokoa, anaokoa, ataokoa. Kabla hata ya corona kuja, corona ilikuta, tunasema Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu ni uzima. Imekuja manake hatutaacha kusema kwa sababu ya kuona uzima ulio ndani yetu. Ukiangalia uwezo wa Yesu kuponya umepita dawa ya aina yoyote. Uwezo wake umepita dawa ya aina yoyote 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 yoyote. Chanjo ni nani? Chanjo ni nani mpaka ajiite kwamba yeye ndio Mungu? Chanjo ni nani? Chanjo ni nani? Yesu anaponya, anaponya, aliponya, anaponya, ataponya. Aliokoa, anaokoa, ataokoa. Ukiangalia kuna magwiji ambao walikuwa na uhakika sana na Mungu aliyembeba. Wakati fulani walimwambia, walikuwa na uhakika mpaka walisema Nebukadreza, hakuna haja hata ya kukujibu, hakuna hata haja ya kukujibu. Walipinga, walikataa, waligoma kuisujudia sanamu. Tuna uhakika sana na Yesu, tuna uhakika sana na Mungu, maana yeye ni uzima, ni uzima kweli kweli, ni uzima sana, ni uzima sana. Aliokoa, anaokoa, ataokoa. Sina haja na chanjo. Chanjo ya kweli, chanjo ya kweli, chanjo ya kweli ni mwanadamu kuacha uovu, mwanadamu kuacha dhambi, ndio kinga ya kweli. Mwanadamu kuacha dhambi, mwanadamu kuacha dhambi. Ngoja nikusomee mahali fulani, ngoja nikusomee Danieli, nikuoneshe magwiji akina Shadrach, Meshach na Abednego waliosema hakuna haja hata kukujibu, hakuna haja hata kukujibu, kwa sababu sisi tuna uhakika sana na Mungu, tuna uhakika sana sana, tuna uhakika naye sana. Tunajua sio tu kwamba atatuokoa hapa, hapana, huku nyuma katuokoa okoa, tumeuona mkono wake, tumeiona nguvu yake, tumeona uwezo wake. Kwa hiyo hata hapa tuna uhakika naye sana sana. Danieli 3, kienda pale mstari wa 16, 16 anasema, ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, kama ni hivyo, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru liwakalo moto, naye atatuokoa, naye atatuokoa mkononi mwako, e mfalme. Hamna haja ya kukujibu katika neno hili, bali Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa, aweza kutuokoa na tanuru liwakalo moto. Tuna uhakika sana na Mungu. Nasema kwamba nimechagua kuto kuchanjwa chanjo ya corona kwa sababu hata kabla ya chanjo, hata kabla ya corona, hata kabla ya corona, Mungu tulisema Yesu ni uzima, Yesu anaponya, Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anaweza, Yesu anaokoa. Hata chanjo ije, hata chanjo ije, ndiyo imekuja, ndiyo imekuja huko juu ni ya, lakini kuna baadhi ya visehemu ni unaona inapenya kwa chini chini, penya kwa chini chini, ni kama kuna ka ulazima fulani hivi, lakini nasema Yesu anaokoa, aliokoa, anaokoa, ataokoa. Aliponya, anaponya, ataponya. Shadrach magwiji, hawa ni magwiji akina Shadrach, Meshach na Abednego.
Akasema Mungu wetu tunayemtumikia, maanake ni kwamba atuokoe asituokoe, lakini tuna uhakika sana na Mungu tuliyembeba, kwa sababu ya katuokoa vya kutosha huko nyuma, katuokoa. Kwa hiyo tuna uhakika naye sana, tuna uhakika naye sana. Sina haja hata ya vichanjo, sina haja, sina haja, sina haja, sina haja, sina haja hata kidogo. Nina uhakika sana na Mungu huyu niliyembeba, nina uhakika naye sana sana sana. Paulo anasema ni nani hata ni nini cha kunitenga na upendo wa Kristo? Je, ni chanjo? Je, ni ugonjwa? Je, ni kupigwa? Je, ni alikuwa na uhakika naye sana sana. Chanjo ya kweli, chanjo ya kweli ni mwanadamu kuacha uovu. Chanjo ya kweli ni mwanadamu kuacha dhambi. Chanzo cha magonjwa, chanzo cha magonjwa yote, chanzo cha magonjwa yote ni uovu. Chanzo cha magonjwa yote ni dhambi. Nyuma yake kuna dhambi. Nyuma yake kuna dhambi. Chanzo hicho ndo chanzo. Lakini mwanadamu akiacha uovu, akiacha dhambi, kupona ni uhakika sana. Yaani ni uombeo usiombeo, kupona ni uhakika sana. Ni uhakika sana. Ni uhakika sana. Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu. Ujue tu kabisa kwamba chanjo ya kweli kwa mwanadamu ni kuacha dhambi, kuacha uovu, kuishi maisha ya haki, kuishi maisha ya kumcha Mungu, kuishi maisha ya haki, kuishi maisha ya haki. Hiyo ndo chanjo ya kweli, chanjo ya kweli, chanjo ya kweli. Yani aliokoa, anaokoa, ataokoa. Mtu wa Mungu, Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana. Ujue tu kabisa kwamba mwanadamu hata pasipo chanjo, hata pasipo chanjo, hata pasipo chanjo, lakini ikiwa tu utaendelea kutenda dhambi, yatakujilia hata magonjwa, hata yani kitakacho kuondoa duniani, hata pasipo corona, kuna magonjwa tu mengine yanakuondoa, kuna magonjwa mengine tu yanakupiga. Lakini chanjo ya kweli ni mwanadamu kuacha dhambi, mwanadamu kuacha uovu, ndio chanjo ya kweli. Mimi nimeamua kuto kuchanjwa chanjo ya corona kwa sababu nina uhakika sana na Mungu aliyeniokoa okoa kwenye vimagonjwa ambavyo vingi ni vya kipumbavu, vingi ni vya kipumbavu pumbavu. Nina uhakika sana na huyu Mungu, nina uhakika naye sana sana sana. Nimeuona mkono wake, nimeona nguvu yake, nimeona uponyaji wake juu ya maisha yangu, juu ya mwili wangu, juu ya mwili wangu. Kwa hiyo nina uhakika naye sana. Mungu akusaidie sana, hata maamuzi yako, hata kama ni pasipo imani, yani hata kama ni pasipo imani, wewe unasema tu yani nitachanjwa, sitachanjwa, nitachanjwa au sitachanjwa, siamini, yani sina wokovu, kwa hiyo sitachanjwa. Basi usichanjwe kwa sababu ya madhara, usichanjwe kwa sababu ya madhara, usichanjwe kwa sababu ya madhara. Nimalize kwa kusema kwamba hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha. Amen.